Aita.
Katika wanawake wa kwanza kuwa Muislamu pale Maka alikuwa ni Hadija. Katika vijana wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa ni Saidina Ali. Katika wazee wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa ni Abubakar Sidiki Pale Maka.
Na ni pale Maka. Ukristo.
Kwa hivyo Wakristo waliamini zamani huko, Na nani wengine?
Zamani huko. Na Wasabai.
Na
Wasabai.
Mlikuwa wapi ndugu zetu? Mlikuwa wapi? Waislamu?
Kristo.
Yesu anaita wanafunzi wake watu wa Watu wa Kwa hivyo Yesu alijua watu wake wanaitwaje?
Kristo. Kristo. Wakristo.
Kumbe sio Wakristo walijiita Wakristo, bali ni Yesu aliwaita.
Si kwa Kristo, Aita.
Kwanza, Uislamu ulianzishwa na nani? Uislamu una maana gani? Uislamu una faida gani? Somaji kwanza mwanzilishi 5:3 sehemu yake
Mwalimu, 5:3 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
5 aya yake ya 3.
Ndio.
Inasema, leo nimekamilishieni dini yenu.
Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu
na kutimizieni neema yangu
na nimewatimilizia neema yangu ndio
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Kumbe aliyetupendelea Uislamu uwe dini yetu nani?
Mwenyezi Mungu.
Na ndio akatupamba na Uislamu. Twende 2:138.
Qur'ani 2:138.
Ndio.
Inasema mwalimu,
Hapa huu Muhammad sijui alikuwa na ameoa mtoto, hiyo sio mada. Unajua kuna watu wengine hawana kitu ya kusema, anakuja sasa kuleta vituko na sarakasi hapa. Teremka chini.
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
ndio Uislamu Alafu
kuweni na nyinyi Waislamu.
Kumbe Mwenyezi Mungu anataka sisi tukue kina nani?
Waislamu.
Na aliyetuanzishia Uislamu nani?
Mwenyezi Mungu.
Hebu tuangalie Uislamu maana yake nini? Chukua baruani 2:131.
2:131.
Wameweka vitabu wenyewe hapo, alafu wanasema vitabu vingine vya hadithi vimekubalika, alafu wanasoma sira, anasema ni hadithi. Hajui tofauti ya sira na hadithi. Hata za fikihi watatusomea wakisema ni hadithi. Teremka chini.
Qur'ani
Qur'ani 2:131.
2:131.
Ndio.
2 131.
131. Ndio.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
2:131.
Hapa mimi nafundisha dini tu. Teremka chini.
Inasema hivi 2:131.
Akija akiharibu ndio tutamtegeza. Teremka chini.
Tunamwekea tu nini ile. Tunamkulia njaro.
Ndio.
Inasema Na Mola wake mlezi
Inasema nini? 2:132.
Ana Ibrahimu akawahusia wanawe,
na Ibrahimu akahusia wanawe,
na pia Yakubu,
na pia Yakubu, enyi wanangu,
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii,
hakika Mwenyezi Mungu amekuteulia ama Mungu amewachagulia dini hii, ndio
basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu. Yani maana yake wanyenyekevu.
Kumbe Uislamu tafsiri yake pia ni unyenyekevu. Tuko pamoja Uislamu umeanzishwa na Mwenyezi Mungu, na Uislamu dini tafsiri yake ikiwa ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, ama total submission to the Creator.
kabisa mwalimu.
Mungu alipoanzisha hii dini alikabidhi kina nani kwanza? Twende 42:13.
42 13 Qur'ani.
13 Qur'ani. Ameanzisha sasa. Alafu Mungu alipoanzisha akakabidhi kina nani? Ndio nasikia dini aliyokuja nayo Muhammadi, sio kaanzisha. Mwenye kuanzisha Mungu, mwenye kuleta Muhammadi, mwenye kuleta Ibrahimu, mwenye kuleta Musa. Teremka chini.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Amekupeni, amekupatia sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
na tuliyokufunulia wewe,
na tuliyokufunulia wewe Nabii Muhammadi,
na tuliyohusia Ibrahimu, Musa, Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwao kwa ajili ya dini.
na tuliyowahusia Ibrahimu, Musa, Isa ambaye ni Bwana Yesu. Ndiyo, safi. Kwa hivyo dini hii Mungu akaikabidhi manabii. Manabii wakaja wakiwa na hii dini ambayo ni dini ya Uislamu. Wa kwanza kuja nayo alikuwa ni baba yetu, sote tunaitwa Ibn Adam. Tumetokana na huyo baba. Alafu mbona hamuitwi na Kiibrania ama Kigiriki, munaitwa na Kiarabu bin Adam. Msomaji, Qur'ani 2:100 213.
Mwalimu, watu wote walikuwa dini moja ya haki
Ndiyo, watu wote walikuwa na dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam,
aliyekuja nayo Nabii Adam,
kisha wakahitilafiana.
kisha wakaitilafiana.
Basi Mwenyezi Mungu
Kumbe Adam alikuja na dini moja ya dini, ndiyo dini ya kwanza duniani.
ya haki,
Hiyo ya haki ilikuwa gani? 3:19.
bila shaka
Anasema Muhammad anajipigia debe. Sio Muhammad, Qur'ani iko wazi. Leteni yenu ijipigie debe. Leo tupate Ukristo dini ya Mungu ndani ya Biblia, tukabatizwe. Teremka chini. Ndiyo,
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Kwa hivyo iko wazi, Uislamu ndiyo dini ya haki na ndiyo dini ya manabii, na ndiyo utakuta Musa aliwahusia watu wake vipi, ama Musa alisema nini? 10:84 Qur'ani.
10:84 Qur'ani.
Safi.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Na Musa akasema, wakala Musa ya kaumi, enyi kaumi yangu,
ikiwa ninyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
in kuntum amantu billah, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
mtegemeeni yeye, in kuntum muslimun, yani mumtegemee yeye Mwenyezi Mungu kama nyinyi ni Waislamu kweli. Koguo nginya Musa araria na Ithiramu. Hingo ya Musa arĩa marĩ kuo rĩ nĩ Aithĩramu tu. Hingo ya Daudi ni Aithĩramu. Ukristo si umekuja 16 sijui 1660 after Yesu ameenda mbinguni,
Hata hayuko
hayuko miaka 1600 ndio inaanzishwa, ndio inapata Biblia ya kwanza. Tena Biblia ya kwanza inaandikwa na lugha ya Kigiriki, na utakuta kama Musa aliongea Kiebrania, unashindwa ya Kiebrania iko wapi? Unaona, hiyo sio mada. Kwa hivyo Musa anawaambia ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu, mtegemeeni yeye kama nyinyi ni kina nani?
Waislamu kweli.
Waislamu. Hebu tuangalie naye Yusufu anasema nini katika 12:101. Mimi nafundisha tu, ndiyo.
12:101 inasema hivi,
Ehe, wacha tuwafundishe debate ufanywe vipi. Teremka chini.
bado wachanga tu.
Ndiyo.
Kisha akaomba dua akasema,
Kisha Nabii Yusuf akaomba dua akasema, ewe Mola wangu,
Mola wangu, hakika umenipa ufalme
hakika umenipa ufalme
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
na mengineyo. Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Ndiyo. Ehe, wewe ndiyo mlinzi wangu katika dunia na ahera.
Wakati wa kufa
Wakati nitakapokufa, ehe, nifishe hali ya kuwa mimi ni Muislamu.
nifishe hali ya kuwa ni Muislamu na nichanganyishe na watenda mema.
Ndiyo. Huyu ni Yusuf ambaye ni mtoto wa Yakobo. Anasema akifichwa, afichwa akiwa nani?
Akiwa Muislamu
Maandiko yako wazi na tuliona tafsiri ya Uislamu ni nini?
ni unyenyekevu.
11:29 Yesu anakiri Muislamu, ukitaka futa sasa.
Jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Aha. Na nani? Kumbe Yesu alikuwa mpole na nani?
Na mnyenyekevu.
Yaani dini yake nani?
Muislamu.
12:25 kitabu cha Yohana.
12 25 Yohana.
Ndiyo. Yesu anasema nini?
12 25 Yohana Mtakatifu.
25 Yohana. Ndiyo. Ehe.
Yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza,
Yesu anasema yeye anayependa nafsi yake ataiangamiza,
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
na anayechukia nafsi yake katika ulimwengu huu
ataisalimisha hata uzima wa milele.
Kumbe Yesu anataka watu wafanye nini?
Wajisalimishe.
Nini tafsiri ya kujisalimisha? Twende tafsiri ya African Bible, Biblia ya Kiafrika, chini ya neno Uislamu.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Kumbe maana nyingine ya Uislamu ni kujifanya nini?
Kujisalimisha.
Kwa hivyo na Yesu anataka watu wafanye nini?
Wajisalimishe.
Kwa hivyo Yesu anataka watu wawe dini gani?
Wawe Waislamu.
Iko wazi, Yesu anataka watu wawe Waislamu. Kwa nini Yesu hataki watu wawe Wakristo? Kwa sababu wakati wa Yesu hakuna dini inayoitwa Ukristo, na leo wakileta dini Ukristo wakati wa Yesu, ama Yesu alikuwa Mkristo, sisi tutafuata Ukristo na tutaacha hii mambo ya msikiti. 11:25 Matendo ya Mitume.
11 25 Matendo ni ya Mitume.
Ndiyo. Huo Ukristo hapo
11 25 Matendo ni ya Mitume.
25. Ndiyo.
Inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Inasema nini? Barnaba aliondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumwona,
Hata alipokwisha kumwona Sauli,
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Barnaba na Paulo walikusanyika Antiokia mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Ndiyo. Safi. Na wanafunzi kwanza Kumbe Ukristo tunaona unaanza pale Take.
Antiokia.
Waliitwa Wakristo kwanza hapo Tena waliitwa Wakristo, sio Kristo dini, ni Wakristo watu, sawa Ukristo dini ndani ya Biblia hakuna.
Antiokia. Kabisa.
Hii Ukristo ulianza vipi? Chukua kitabu cha historia ya Ukristo, angalia Ukristo ulianza lini?
Aya, asili ya Ukristo.
Asili ya Ukristo.
Ukristo,
Sikiliza, nyinyi wenyewe mlileta vitabu, sikiliza vitabu hapo. Ukristo
Ulianza wapi?
Ukristo ulianza wapi?
Ukristo ni dini ambayo wafuasi wake
Ukristo ni dini
hudai kuwa ni wafuasi wa Kristo.
Wafuasi wake hudai, ni madai yao hudai kwamba wao ni wafuasi wa Kristo.
Kihistoria, Kristo au Kristos
Sikilizeni, msijifanye hamsikii. Bwana Eric, kihistoria Ukristo, Kristo yani Kristos,
kwa Kigiriki ni mmojawapo wale miungu watatu wa Kigiriki.
kwa Kigiriki Kumbe Kristos ni mmoja ya miungu watatu wa Kigiriki.
Waliabudiwa mwaka wa 1806 BC.
Ndio. Kumbe Kristos sio dini bali ni miungu ya Kigiriki, sawa Kumbe dini yao ni miungu ya nini?
kabisa. Ya Kigiriki.
Teremka chini.
Kadhalika, kumbuka Mungu huyu alikuwa mzuka.
Kadhalika, Kwanza Mungu Kristos alikuwa ni mzuka
uliokuwa ukipakwa mafuta,
ambao ulikuwa unapakwa mafuta, tena mafuta ya nguruwe, Ndio.
mafuta ya nguruwe, Kila tarehe 25 mwezi Disemba.
Ndio.
Ukristo unaaminika kuanza
Ukristo unaaminika kuanza
miaka michache tu ya kuondoka kwake Nabii Yesu, yani Isa, na ulianzishwa huko Antiokia wakati wa mkutano uliopangwa na Barnaba Paulo pamoja na wanafunzi wao,
baada Ndio. na nani? Kama ulivyosikia katika maandiko.
Baada ya wapagani wa Kirumi kugundua kuwa kuna jopo la watu limekusanyika ili kubuni miundo mbinu ya ibada mpya na kumtumia Yesu kama nembo.
Ndio. Ndio.
Kumbe hawa wanatumia Yesu kama lebo, yaani Yesu amekuwa ni nini? Ni lebo, yaani ni anwani. Ehe,
Ya matangazo.
Ndio.
Hapo aliamua kuwaita watu hao Wakristo.
Kumbe waliowaita Wakristo ni wapagani, maana walijua hao Wakristo wanatumia lebo ya nani?
Ya Bwana Yesu Kutangaza Ukristo wao upagani, miungu ya Kigiriki
kutangaza nini? ambao ni upagani, ni miungu ya ambayo ni mmoja wapo wa Mungu ambayo upakwa nini?
Upakwa mafuta ya nguruwe.
Nadhani mimi nimekamilisha baada dakika 15 kidogo kabisa, lakini hawa ni wanafunzi wadogo, wacha tusikie watasema nini.
Asante sana, asante sana Yusufu Muunda ameutunza na ndiye hiyo manda.
Si manda, mada.
Manda. Usijali wewe, lugha tamka matamshi hiyo usijali, bali manda ni dini ipi ya manabii na ya haki. Upande wa Waislamu wameweza kuelezea. Sasa nampa nafasi upande wa Kristo, naye Mwalimu Joe upate kuchukua dakika zako 15 ili iweze kueleweka.
Haya basi, naomba msomaji aweze kukaribia pale, maana leo mada dini ya mitume na manabii ama dini ya kweli ni gani? Alafu kuna kitu moja, usibonyeze dakika kwanza. Haya, usomaji wangu najua uko njiani hapo.
1 2. Safi safi mwalimu,
Haya, kwa Wakristo Bwana Yesu asifiwe, na kwa ndugu zetu Waislamu amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Haya
twende mwalimu,
basi, ningependa mahali mwimbo umeingilia ndio tunaanzia na tunautolea hapo.
ndo tunaanzia, tunatoa kabisa. Safi.
Maana kitu cha kwanza mwalimu amekuja hapa akasema Uislamu ni unyenyekevu.
Aha, aha,
Akasema ndio ukuwe Muislamu lazima ukuwe mnyenyekevu.
mnyenyekevu.
Sasa huu unyenyekevu wakubali huyu sasa.
Aha,
Wakorintho wa kwanza 10, Wakorintho wa pili 10:1.
inasema basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo.
Naam. Hivi Paulo mwenyewe ndio safi, ndio hivi Paulo
Mimi Paulo, mimi Paulo niliye mnyenyekevu, mnyenyekevu.
ndiye nini? Kubali Paulo.
Kumbe Paulo anafaa kuwa kama unyenyekevu ni Uislamu, Paulo anafaa kuwa Muislamu yani.
Ndio Paulo anafaa kuwe nini? Kwa maana alisoma 11:28 Mathayo.
Muislamu yani. Ehe, akasema kwamba njoo mjifunze kwangu.
Ndio.
Yesu akasema tujifunze kwake.
Ndio. Ayubu 11:2.
Ayubu 11:2.
Safi.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Soma.
Nimefika mwalimu.
Naam.
Hii 11.
Soma kama ilivyoandikwa.
Nasoma kama vile ilivyoandikwa.
Safiri.
Samahani mwalimu.
Ayubu 11:2.
11:2, sivyo mwalimu?
Ndio.
Nasoma inasema, je, je, wewe Yusufu, je, wingi wa maneno mengi usijibie?
Inasema ni je, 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 huu wingi wa maneno, je, unafikiria tutakujibu?
Na mtu aliyejaa maneno,
Mtu aliyejaa maneno kama Yusuf
je, ahesabiwe kuwa na haki?
anatarajia hesabiwe kuwa na haki na ndio.
Inasema, je, majivuno yako yawazilisha watu wewe kimya?
Safi.
Nawe hapo uifanyapo dhihaka, je, hapana mtu atakaye kutayarisha?
Mwalimu wangu hata ukifikisha hapo
Ana maneno mengi Yusufu.
amekuja na maneno mengi. Je, haya maneno yake mengi tuyachunguze, tuingie ndani, tuingie ndani sasa.
Tuingie ndani, tumjibu. Safi mwalimu.
Qurani 6:74.
6:74 Qurani inasema 74:6 inasema hivi mwalimu, Nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar, Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar,
Naam. Safi. Ndio. Nakumbukeni ati nani? Kwa hivyo baba wa Ibrahimu katika Qurani anaitwa nani?
Azar, Azar.
Anaitwa nani? Acha tuangalie baba wa Ibrahimu katika Biblia anaitwa nani? Mwanzo 11:26.
Na hivi inasema, na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Naam. Mwanzo 11:26.
11:26 ni kwamba inasema, Tera akaishi miaka 70,
Naam. Tera akaishi miaka 70, nani?
akamzaa Abrahamu.
Kwa hivyo baba wa Ibrahimu wa Qur'ani anaitwa nani?
Azar.
Wa Biblia anaitwa nani?
Tera.
Ibrahimu sio wenyu.
Hawa mtotoni tunamkataa.
Huyo wa Qur'ani anaitwa Azar.
Na wanasema wetu wanasema ni wao.
Wanamng'ang'ania.
Ai, maajabu.
Mwalimu wangu, Ibrahimu wa Qur'ani wanasema kajenga Al-Kaaba ambayo iko kule Maka.
Safi mwalimu. Maka.
Sasa Ibrahimu wa Biblia kafanya nini?
Naam, Twende.
Mwanzo 13 26.
Ngapi? Inasema 26.
18, 13:18.
13:18.
Safi.
Inasema basi Abrahamu akaongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mlangoni Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu.
Safi. Ndio. Kwa hivyo Ibrahimu alijengea Bwana nini?
Madhabahu.
Sasa tuingie kwa mada.
Safi.
Je, dini ni nini?
Dini. Baba, dini ni nini?
Dini ni nini?
Ndo swali.
Ayubu 4:6.
Inasema, Ayubu ngapi?
Naam. 4:6.
Inasema hivi mwalimu, Kitabu ni Ayubu ile ngapi?
Inasema nini? 4:6.
Nasoma kama vile ilivyoandikwa.
Safiri.
Je, dini yako siyo matarajio yako,
Dini yako dini yako sio matarajio yako.
na matumaini yako si uelekeo wa njia zako.
Kwa hivyo dini ni nini?
Ni njia.
Na kama dini ni njia, dini ni dini ni Marko 9:41.
Njia. Njia. Marko 9:40 na ngapi mwalimu?
Moja.
Inasema hivi.
Naam.
Pumzi ya Mungu inasema.
Inasema nini?
40 na ngapi?
Na moja.
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
ati nini? Kuwa nyinyi ni watu wa Kwa hivyo wanaofuata Kristo wanakuwa watu wa wanakuwa watu wa Ayubu imesema dini ni kama dini ni njia, na watu wanaofuata Kristo watakuwa
wa Kristo. wa Kristo, wa Kristo. Dini ni njia wa Kristo.
14:6 Yohana.
Inasema, Yesu akaja kwao akasema, mimi ndiye njia,
Naam. Akasema nini? Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
kweli na uzima. Safi mwalimu.
Endelea mwalimu wangu.
Inaenda kusema hivi.
Ndio.
10 na ngapi mwalimu?
14:6 Yohana.
Inasema, inaendelea ikisema, inasema Yesu akamwambia, inasema hivi 7.
Inasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
14:6 Yohana. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
ya kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
ila Kwa hivyo tumeona dini ni njia.
Naam.
Na Yesu anasema mimi ndimi njia na uzima na mtu haji kwa Baba ila kupitia kwa nani?
Njia kweli, Kwa njia yake.
Sasa tuulize Qur'ani.
Uliza Qur'ani.
Njia ni nini?
Njia.
Qur'ani 3:99.
99.
Safiri.
99 inasema, Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa ninyi mnawazuilia watu wa njia, yaani dini.
Inasema nini? Enyi mliopewa kitabu, Kwa hivyo njia ni nini?
Dini.
Njia ni nini?
Dini.
Mwalimu wangu, Yesu amesema yeye ndiye
Mwalimu, yeye ndiye njia ambayo ni dini, Uzima.
njia na uzima. Mtu hawezi akafika kwa Baba ila kupitia kwa nani?
Njia yake.
Tena Yesu sio Muislamu.
Wanamsingizia huyu Yesu jamani.
Wanamng'ang'ania. Yesu sio Muislamu.
Jamani Yusufu.
Safiri Luka 4:16.
Inasema, ikafika siku ya saba, inasema Luka ngapi?
Naam. 4:16.
Inasoma kama vile ilivyoandikwa.
Safiri
4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, siku ya Sabato Safi.
Waislamu wana kitabu cha chuo cha Nabii Isaya?
Hawana, hawana.
Hawana. Wanamng'ang'ania Yesu ni wa
Maskini wanamng'ang'ania Yesu ni wao.
Sasa je, tuulize Qur'ani.
Tuulize Qur'ani.
Qur'ani 2:213.
Ngapi? Inasema na hiyo ni nzuri hiyo. Hiyo walisoma wakaharibu.
Qur'ani 2:213.
Nasoma kama vile ilivyoandikwa.
Safiri.
Inasema watu wote walikuwa wa dini moja, wa dini moja.
Naam. Watu wote walikuwa wa Unasoma Qur'ani gani? Baruani ama
Hii nimesoma Farsi ambayo imeongeza maneno.
Soma Baruani.
Baruani anaandika kama vile ilivyo, yani hadanganyi chochote.
Safi.
Inasema 210 na ngapi?
213.
Watu wote walikuwa ni umma mmoja.
Walikuwa ni nini?
Umma,
Yani generation.
Generation, umma, si dini.
Ya, si dini.
Umma.
Walikuwa umma. Walikuwa umma, Umma mmoja.
Umma mmoja. Moja. Mwalimu.
Sasa Mtume Muhammad alitumwa wapi?
Safi. Tupe habari.
Qur'an 34:48. Alitumwa kwa watu gani?
Tujue leo 34 kwa watu ambao hawana 30 na ngapi?
Qur'ani 34:44.
34 Inasema hatukuwapa kitabu, inasema wala hatukuwapa kitabu wavisome, wala inasema hivi Wala hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki ile uvisome, wala hatukupeleka mwonyaji kabla yako.
Ila ila Safiri. Naam. Ila
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Safi. Mwalimu wangu, huyu mwonyaji na ambaye ni Mtume Muhammad alitumwa kwa kina nani?
Sawa. Ndio mwalimu. Aha.
Ndio maana tujue hii dini na ambayo imekuja aje, si ndio?
Imekuja aje? Naam.
Haya, Qur'ani 62 2.
62 62:2 Qur'ani.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Yeye ndiye aliyemleta mtume kwa watu wasiojua kusoma kuandika.
Kwa kina nani? Wala Kwa hivyo mtume alitumwa kwa kina nani? Waarabu.
Waarabu.
Kwa watu na ambao hawajui kusoma wala kuandika.
Kuandika.
Kwa hivyo sisi mtume hatufai sisi.
Hatufai sisi.
Na naona hapo watu wote wanajua kusoma na kuandika.
Kuandika.
Kwa hivyo mtume alitumwa kwa Waarabu.
Watu ambao hawajui kusoma na kuandika ambao ni Waarabu.
Kwa hivyo Uislamu ni dini ya Waarabu.
Waarabu.
Kwa maana dini tumeona ni
Njia. Nashangaa mwalimu. Huyu Yusufu ni Mkikuyu yuko juzi hapa nyuma tu. Anashikilia hii dini kana kwamba analipwa jameni.
Wangu. Petro wa kwanza Tuulize kama manabii wote walikuwa Wakristo.
Ngapi? Waraka wa kwanza wa Petero inasema bali aini Yakobo
1:10 inasema ni Petro wa kwanza.
Inasema hivi katika habari za wokovu, nabii walitafuta tafuta,
Petro wa kwanza katika habari za wokovu manabii wote walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema iliyofikia ninyi, nami naendelea ikisema wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo.
wakatafuta ni wakati upi ni wakati wa namna gani Kwa hivyo manabii wote waliongozwa na Roho wa Kwa hivyo manabii wote walikuwa wa maana waliongozwa na Roho wa Warumi 8:9.
Kristo. Kristo, Kristo. Inasema Warumi 8:9.
Safiri mwanangu.
Nimefika mwalimu, inasema 9:9, lakini ikiwa Roho wa Mungu inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Safi.
Lakini mtu yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo,
Waislamu wako na Roho,
hawana Roho wa Kristo.
Mtu yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo,
Huyo mtu si wa Kristo, yani si wake Yesu.
Kwa manabii walikuwa wa Kristo, na mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo si wa Kristo.
Wa Kristo juu
Kwa hivyo Ukristo ndiyo dini ya haki na ya kweli.
Kristo. Kweli.
Njia, ukweli na uzima.
Njia na Safi.
Petro hiyo hiyo wa kwanza, Petro wa kwanza hiyo 1:4-10 hapo.
Petro ngapi? Inasema waraka wa Petero
Petro wa kwanza 4:10.
4:10.
Wa kwanza
4:16 ama unataka gani mwalimu?
Petro wa kwanza 16.
4 Inasema lakini, Naam, lakini ikiwa kwa sababu mtu ni Mkristo,
Samahani mwalimu wangu, 16. kwa sababu nyinyi ni
mtu ni Mkristo asione haya katika jina hilo.
Unasikia, kwa sababu mtu ni Mkristo asione haya.
Yaani tusione haya,
tusione haya kwa ajili ya
kuwa Mkristo.
Maana sisi tumeona dini ni njia, Kristo ndiye njia yetu, Na wanaofuata Kristo wanaitwa nani?
naenda uzima.
Rudia ile andiko Marko 9:41.
Wanaofuata Kristo, mtu yeyote atakayewaonyesha nyinyi kikombe cha maji kwa kuwa ni wa Kristo, kwa Kristo.
kwa sababu kwa kuwa ni wa Wagalatia 3:29.
Inasema Inasema Galatia ngapi mwalimu?
ndio. Galatia 3:29.
Nishafika, inasema Na kwa kuwa ninyi ni wa Kristo.
useme. Soma vizuri mwalimu.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
na kama ninyi ni Waislamu,
hapana, si Waislamu watakudanganya mwalimu. Inasema na kama ninyi ni wa Kristo,
ni kama ninyi ni Waislamu,
wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu,
mumekuwa uzao wa mumekuwa uzao wa
Ibrahimu, Ibrahimu, na warithi, na warithi sawa sawa na ahadi.
Waislamu wakikuja hapo watuambie, je, watarithi urithi wa Ibrahimu? Maana wale ambao ni Wakristo wataurithi urithi wa ahadi wa Ibrahimu. Mwalimu wangu.
Naam.
Mwalimu wangu.
Mwalimu.
Asante, asante mwalimu. Muda ndiye huo ameutunza. Na sasa naona tuendelea vizuri, mada ikiwa ni ipi dini ya manabii na ya kweli. Mwalimu wa Kiislamu, dakika zako ni 10 sasa.
Shukran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salam wa ala alihi wa sahbihi wa jumain, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana umepewa dakika 15. Mada hii kukua nani mtume wa ulimwengu? Hapana. Mada ni ipi dini ya manabii na ya kweli? Sio Kristo. Kristo sio dini. Samueli wa pili 2:10, safiri hizo nyanja.
Mambo ya Samueli.
Naam. Nini maana ya Kristo kijana?
Maana ya Kristo.
Naam.
Samueli ngapi ngapi?
2:10 maana ya Kristo, ukurasa 282.
82.
Naam.
Ai, haina. Hebu leta hiyo ingine. Iko wapi?
Tunaangalia kwanza nini maana ya jina Kristo. Kristo ilikuweko kabla Yesu hajazaliwa. Kristo ni jina, sio dini. Dini ya Yesu ni
Ngoja bana, usiniharakishe. Mimi najua kusoma. Inasema,
naam,
neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake Ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme kuhani au nabii Kwa Kiyunani Ni Kristo.
neno hili Masihi safi, ni nini? moja, mbili, safi, au kwa Kiyunani safi. ni nani? Kwa hivyo Uhuru akienda kwa Ibrania anakuwa nani? Kristo. Mfalme yote ni Kristo. Kristo ni jina la Yesu. Dini ya Yesu ni dini gani? Swali tu ndogo. Akasema Yohana 14:6, Yesu ndiyo njia. Ni ukweli dini ni njia. Wapi aya Ukristo ni njia? Unayo hiyo aya? Ukristo ni njia. Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu, alimaanisha nini? 20:21 Luka.
Hii mambo ya Luka 20:21.
Naam. Ama 14:12 Marko.
14:12, 12:14, mambo ya Mariko ninayo baba.
12, 14. Naam.
Inasema hivi, hii mambo ya Mariko, hata alipofika walimwambia mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Safi. Maliza. Safi. Maliza. Safi. Maliza. Maliza. Safi. Nini? Katika kweli wewe Yesu. Sasa hii njia ya Yesu alikuwa anafundisha ya Mungu inaitwaje? Ukija hapa mchungaji toe hiyo njia Yesu alifundisha ni njia gani? Ni Ukristo au ni Uislamu?
Ama ni Mombasa Road?
Ama ni Mombasa Road ama Thika Road? Kijana akakimbia 4:16 Luka akasema Yesu aliingia sinagogi. Kwa nini hukuambia Wakristo sinagogi ni nini? Msomee sinagogi ni nini? Ni nini?
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Maliza. Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini,
Kumbe Yesu msikitini, mchungaji wapi?
jikoni.
Umeona hiyo? Sasa wanaoenda msikitini ni Wakristo au Waislamu? Ukija hapa useme hiyo. Sasa hapa tunaangalia ipi dini ya manabii. Wewe Ibrahimu ulikuwa nani? 364, 367 Mankala Ibrahimu Yahudia na Wanasarani walakin khalifa muuminin.
3.
367.
Na baba inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Safi.
Inasema
Naam. Maliza.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongovu.
Safi. Wala safi alikuwa tulia. Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, alikuwa ni Muislamu Ibrahimu. Wewe Ismaili ulikuwa nani? Wewe Isaka ulikuwa nani? Wewe Yakobo ulikuwa nani? 463 Qur'an.
463 inasema
Hapa tunataka aya, si maneno ya kichwani na mdomo rafiki yangu. Aya.
463 inasema, naye baba inasema hivi 63, tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu
Naam. Aha. Naam. Mtume anaambiwa ameletewa ufunuo kama alivyopelekewa Nuhu.
na manabii wengine baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Isaka na Ismaili na Yakobo na kizazi chake Yakobo, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayubu na Yunusi na Haruni na Suleimani na Daudi, tukampa Zaburi.
Safi. Maliza. Naam. Maliza. Safi. Maliza. Naam. Safi. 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 Asante. Asante. Maliza. Kumbe hao manabii wote walikuwa dini gani?
Waislamu.
Sio nani? Mchungaji vipi? Simamisha muda.
Alafu hii kitu mbona inapiga kelele sana? Hebu mwalimu songa ndani, songea ndani huko.
Wacha tuikemee. Hallelujah. Sakara vaiba shakara mananasi fanta bila straw. Imekubali.
Kanta bila keria.
Maliza. Haya.
Inasema
Tulia mzee wangu. Tunaangalia ipi dini ya manabii. Kijana, dakika 15 umeharibu. Hujatoa aya moja. Musa alikuwa Mkristo, Yesu alikuwa Mkristo, Daudi alikuwa Mkristo. Lakini kwa kuwa hujasoma, nakupa aya kwa Biblia, manabii wote walikuwa Waislamu. 17:3 Mwanzo. Sikiliza hiyo.
17:3 Mwanzo.
Na ile Wasabato walikuwa wana, muisikilize hiyo.
17.
3.
Mambo ya Mwanzo.
Maliza.
Na 17:3 inasema.
Naam.
Unajua shida, badala ya kupiga mada ya leo anapiga mada ya jana.
Ndio hivyo hivyo.
Hiyo ndio shida ako nayo.
Tutampa dawa yake safi.
Na wakati yake ilipita jana.
Aha.
Inasema Abrahamu akaambiwa kifudifudi.
Naam. Abrahamu. Safi.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, la wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Akamwambia, maliza. Unayo. Safi. Rudia tena. Jina hutaitwa bali utakuwa. Sasa mimi nakuuliza babangu, wanaoitwa Ibrahimu Waislamu wa Kristo?
Waislamu.
Wa Ibrahimu ni wa Kristo, Ibrahimu ndio Waislamu. Maliza.
Inaendelea kusema inasema kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mengi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wa familia
Naam. Aha. Safi. Nani? Safi. Aha.
Tulia mzee, tulia.
Wafalme watatoka kwako.
Tulia kidogo baba. Kwa hivyo jina Abrahamu ni Wakristo wanatumia, na Mungu ameambia Abrahamu, hutaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Kwa hivyo Ibrahimu ni Waislamu, Abrahamu ni Wakristo. Kwa hivyo Abrahamu ni Wakristo, Ibrahimu ni wa Muislamu. Ina maana Ibrahimu alitolewa ukafiri. Tunaendelea rafiki yangu, 34 ni kwa Biblia hiyo, ni Biblia hiyo nasema hiyo.
Kwa Biblia lakini. Lakini Ibrahim hajawahi kuwa kafiri. Kwa Biblia.
Sasa tunaangalia wewe Musa ulikuwa dini gani? Ulikuwa Mkristo, ulikuwa Muislamu? 34:8 Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka.
Watuambie kama wanafanya hivyo Musa alikuwa anafanya kanisani.
Mambo ni ya Kutoka baba.
Naam.
Sio kuingia, ni Kutoka.
Aha.
34:8 inasema.
Na hii dakika moja unaongeza ama mbili mzee, hii maiki inasumbua. Maliza. Safiri.
Inasema.
Naam.
34:8 inasema.
Naam.
Musa akafanya karaka akainamisha kichwa chake
Musa akafanya karaka, yaani akarukuu, akainamisha kichwa chake.
hata nchi, hata nchi, hata nchi, hata nchi, akasujudu.
Wapi? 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 Umeona? Sasa Wakristo mkuje mtuambie kama mnafanya hivi kama Musa. Mkuje mtuambie kama mnapeleka kichwa mpaka chini kama Musa. Hiyo ni ya kwanza. Namba B, kijana ukaambiwa na Yusufu, Uislamu ni Kiarabu, Kiswahili kujinyenyekeza mbele za Mungu au kujisalimisha. Wewe Yesu ulikuwa umenyenyekea. 11:29 Mathayo.
11:29 mambo ya Mathayo.
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni nani?
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na mnyenyekevu. Kwa Kiarabu Yesu ni nani?
Muislamu.
Umeona, ukuje upinge hiyo rafiki yangu, uje upinge, uje upinge hiyo haya, uje upinge. Tunaangalia bado, tunaendelea kuangalia ipi dini ya manabii na kweli. Wewe tunaendelea mzee, bado bado bado, chukua hiyo Farsi 2, naam, 2:136.
Oh. Sheikh Abdullah Farsi. 2:136 Qur'ani inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Mzee, ama tuangalie kwanza 11:26 Matendo.
11 26 mambo ya Matendo.
26 Matendo. Kwanza Ukristo ni nini?
Alafu ungenipatia implimanto.
Imprimato hapo. Ndio.
Hii mambo ya Matendo.
Naam.
Saidie implimanto baba. Vitabu za kale.
Wachungaji wanapiga piga mkono, time bado.
Oh.
Time bado.
Watulie tu wapate dozi.
Mchungaji ukija hapa, aya gani Yesu alikuwa Mkristo?
Watulie tu watapata dozi. Mambo ya Matendo 11 11 26.
11:25 25. Maliza.
Haya.
Amesema Wakristo, wafuasi wa Yesu, sijui Wakristo, sikiliza sasa. Maliza hiyo.
Hapo ndio mtajua si nyinyi si wafasi ya Yesu. Anasema 11:26 mambo ya Matendo.
Na maliza.
Inasema hivi.
Wakristo.
Inasema Wakristo.
Naam. Safi. Maana yake
Kidogo baba. 11 Matendo.
26. Na safi.
Wakristo maana yake wafasi wa Kristo.
Nini? Ni kweli Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Maliza.
Hilo
Hilo jina Kristo na Wakristo. Naam.
ni jina la kupanga.
Maliza. Walilopanga
Walilopanga wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafasi wa Yesu.
wapagani, Maliza.
Wapagani hawa walilifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu,
Maliza. Umeona jina Kristo ni jina la ukoo tu,
si kama jina la cheo.
Maliza.
Kwa asili yake yani mti wa mafuta.
Safi. Kumbe wapagani ndio wameita Wakristo jina gani? Wakristo limetoka kwa watu gani?
Wapagani.
Umeona hiyo rafiki yangu, sio kwa Mungu. Tena hakuna jina Kristo kwa Biblia, hiyo hakuna. Sasa dini ya Yesu ambayo hiyo njia alikuwa anafunza inaitwaje? Hiyo njia ya Yesu 5:11 Qur'ani tumalize.
Mfano Asante sana baba.
11 sura 11 Suratul Maida. Mimi nakupa aya.
5:11.
Yesu alikuwa Muislamu, ndio hiyo aya. Subiri mchungaji, hiyo aya ya mwisho. Maiki imesumbua wewe.
Hii aya ya mwisho subiri. Enyi mlioamini, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu.
Safi. Safi.
Kumbukeni alipoinua watu Hukunyosheni mikono yao, akaizuilia mikono yao kufika kwenu.
Safi. Safi. 5:111.
Oh, sorry, 111. Pole baba. 111 inasema, naye baba, na nilipowafunulia wanafunzi wako
Naam. Yesu alipofunulia wanafunzi wake, maliza.
kwamba niaminini mimi na mtume wangu
Nini? Aha. Kwanza muamini Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
huyu Isa.
Safi. Maliza.
Wakasema tumemwamini na uwe shahidi kwa sisi ni Waislamu.
Maliza. Safi. Ni nani? Kumbe Yesu na wanafunzi wake wanasema ni nani?
Waislamu.
Sasa tunaomba mpasta, sikiliza wewe mchungaji, ukija hapa utupe aya Yesu na wanafunzi wake ni Wakristo. Karibu mchungaji.
Haya.
Hiyo mwalimu wa Kiislamu amepata kujieleza na akachukua muda wake na hata akajiongeza ingine. Haki ndiyo inatuongoza, na kwa hivyo ikifika upande wa Kikristo pia naye mwalimu hizo dakika ataweza kuzipata. Na kama tumekwisha kueleza ni ya kwamba mada ni ipi dini ya manabii na ya haki. Sasa dakika 12 hizo ni kwa mwalimu wa Kikristo naye apate kueleza imani yake kupitia kwa kitabu. Mwalimu, karibu.
Haya, asante sana. Naamini ya kwamba tunaendelea poa, maana.